Wasichana 800,000 na haswa watahiniwa mitihani ya kitaifa mwaka huu wameanza kupokea sodo kwenye mradi unaolenga kupunguza madhila yao wakati wa hedhi. Mpango huo unajiri huku serikali ikikiri kwamba ukosefu wa sodo umeathiri masomo katika baadhi ya maeneo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Makori Ongechi.
Ni mradi unaolenga kuwanufaisha maelfu ya wanafunzi katika shule za msingi na sekondari kote nchini. Wasichana 800,000 ambao ni watahiniwa katika mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE wiki mbili zijazo wakilengwa.
God is gonna open doors.
Wanaotoka katika familia za wakimbizi katika kambi za Kakuma na Dadaab pia watafaidi kwenye mradi huu unaohusisha kampuni ya Safaricom na Wizara ya Elimu.
The exams are starting later this month for Standard 8 and Form 4, and we wanted to do this to keep the girls in school.
We lost a girl child who was discovered at school. It's the most unfortunate incident.
Mbali na sodo, mabinti hao pia watapokea chupi tatu kila mmoja na kitabu chenye mafunzo ya kuwasaidia kujielewa na jinsi ya kutumia vifaa hivyo. Shilingi milioni 281 zimetengwa. Waziri Magoha katika ujumbe wake alikiri changamoto ya serikali ya kugawa sodo kwa wanafunzi nchini, akitaja upungufu wa pesa za kutosha kufanya hivyo. Wizara ilisambaza sodo hizo kwa miezi minne tu mwaka huu, na huku madai ya ufisadi yakikumba ugavi wa sodo hizo, Magoha hakukosa ujumbe.
My officers in the field, blood will flow if I find out that these pads don't get to the children. And luckily for me, this time around, I'm going to move around the whole country. And I can assure you, every school I go to, I'll take one child or two aside separately, just to find out whether they have been given.
KCPE inaanza rasmi tarehe 29 mwezi huu, huku KCSE iking'oa nanga Jumatatu 4 Novemba. Na licha ya kushuhudia changamoto za hapa na pale, mradi huo sasa ukilenga kuwanufaisha wanafunzi ambao wanajitayarisha kufanya mitihani yao ya kitaifa mwaka huu. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.